Rashid, ni wasaa wa udondozi wa magazeti, lakini katika magazeti makubwa kubwa ambayo limetawala ni kifo cha spika mstaafu Samwel Sitta. Magazeti mengi yameweza kuandika habari hiyo, na katika gazeti hili la Uhuru nikianza nalo likiwa na habari kubwa hiyo, Samwel Sitta fariki, bunge la ahirishwa, wabunge wamlilia, Rais Magufuli atuma rambirambi. Huyu ni spika wa bunge na mwanasiasa mkongwe nchini Samwel Sitta amefariki dunia katika hospitali ya Technical University ya Munich nchini Ujerumani alikokuwa akipatiwa matibabu tangu Oktoba mwaka huu. Taarifa za kifo cha spika huyo mstaafu zilizotolewa hapo jana zilisema alifariki dunia saa 9 usiku wa kuamkia jana kwa saa za Afrika Mashariki akiwa hospitalini hapo. Hii ndiyo habari kubwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine ambayo imepewa uzito, jela miaka 30 na viboko 12. Lema aendelea kusota rumande, hakuna wa kuning'oa madarakani, ni kauli ya Dr. Shein, asema anayejua hatima yake ni Mungu pekee, awataka wananchi kutokuwa na hofu yoyote. Habari ambayo vile vile imetawala katika magazeti mengine, ajali ya Noah yaua watu 18. Gazeti la Majira nalo likiwa na habari hiyo ya kifo cha spika mstaafu na habari ya ajali ya ua 18 Shinyanga imehusisha Noah na Scania waliokufa majina yatajwa. Askari polisi 152 wafukuzwa kazi nchi nzima, na wanne jela miaka 30 kwa unyang'anyi wa kutumia silaha. Mzazi akiingia baa na mtoto achapwe viboko, ni kauli ya DC. Habari hizi zote zikiendelea kwa undani katika kurasa za ndani za gazeti hili la Majira. Gazeti la Habari Leo nalo likipambwa na picha ya spika mstaafu ambaye hatunaye tena, ikiandika kwa heri Samwel Sitta, bunge la mwagia sifa ya ujasiri, uadilifu. Alijipambanua kuwa spika wa kiasi wa kasi na viwango. Urambo ya zizima, Ikulu ya tuma rambirambi. TANESCO kupandisha bei ya umeme kwa asilimia 18.19. Ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imepokea maombi ya kupandisha gharama za umeme kwa asilimia 18.19 kuanzia mwaka ujao kutoka kwa shirika la umeme Tanzania TANESCO. Baada ya kupokea maombi hayo, EWURA imebainisha kuwa inachambua na kuyafanyia tathmini na baada ya kupokea maoni ya wadau itatoa uamuzi juu ya maombi hayo. Hizo ndio habari ambazo zimetawala katika kurasa za mbele gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania nalo liko na habari ya tanzia ya kifo cha spika mstaafu. Polisi wacharaza wanafunzi bwenini, habari inayoendelea zaidi katika kurasa za ndani. Tukiangazia gazeti la Jambo Leo, habari kubwa ikiwa siri nzito kwa urithi wa Sitta, ilikuwa limepambwa na picha yake hapa. CCM yajikanyaga madai ya rushwa ya shilingi milioni 10, likiandika gazeti hili la Jambo Leo. Kata 21 da zatangazwa kuwa hatari kwa makazi. Ni Benki ya Dunia imetengeneza ramani ya makazi ya watu katika jiji la Dar es Salaam na kutangaza kata 21 za jiji hilo kuwa ni maeneo hatarishi kwa makazi ya watu. Na tuangazie gazeti la Jamhuri lenye likiandika bunduki 13 za naswa familia ya mbunge. Yumo mwanaye aitwaye Fahadi Harun. Maliasili wathibitisha kazi na kwenda vizuri. Tuangazie basi katika kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti hili la Bingwa mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, likiandika Mkude anika siri nzito Simba, Mahadhi ya mtaja anayemaliza, Lwandamina awaaga awatoa machozi wachezaji, Zesco kutua na vichwa viwili, Simba Sports Club yashtuka.
Haya ndivyo anavyoandika gazeti hili la Bingwa, lakini kurasa zake za nyuma likiandika ni wa hapa hapa, Ronaldo ajitia kitanzi Real Madrid hadi 2021. Rooney afikisha asisti ya 100 ligi kuu England. Gazeti la Jamhuri kurasa za michezo likiandika Magufuli ajiita Sizonje, malkia wa mipasho Kopa alilia soka. Gazeti la Jambo Leo kurasa za michezo likiandika mbinu za Mourinho zatumika kuharibu rekodi ya Simba. Kocha Lwandamina aisafishia njia Yanga, ni baada ya kujiuzulu Zesco. Ndivyo anavyoandika Jambo Leo, lakini gazeti la Mtanzania likiandika yametimia, Lwandamina rasmi Yanga, Zesco wazuia msaidizi wake. Gazeti la Mtanzania lina Wakudata hii leo anasema hivi, uko tayari kunioa? Anamwambia ndiyo. Basi acha pombe. Anaambia hujui pombe ndio imenipa ujasiri wa kukutafuta. Haya, hapati ujasiri mpaka anywe pombe. Simba Sports Club wamlilia Samwel Sitta. Habari Leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani likiandika Lwandamina mguu sawa Yanga, Samatta kuongeza nguvu Stars. Na kamilisha dondoo za magazeti. Gazeti hili la Majira kurasa za michezo nayo likiandika Mayanja aivulia kofia African Lyon, kocha African Lyon akiri Simba ni wagumu. Ndivyo navyo hitimisha dondoo za magazeti kwa awamu hii ya kwanza.